Nimekuwa sana Morogoro. Baba yake na Hassan Musa Hassan Mgosi alikuwa mchezaji wa Simba zamani, ni baba yake mzazi. Pia ni kaka yake na Aishi Salum Manula. Nimezaliwa mwaka 1960 na miaka 64 sasa hivi. Nimetumika kwenye dini yangu toka mwaka 65 nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kama madrasa.
Miaka 5.
Na baadaye nikabahatika kwenda kusoma chuo cha Kiislamu Mombasa, kuchukua degree na PhD yangu ya dini. Baadaye nikaenda kusomea mafunzo yangu ya karate China, nikapata mkanda mwekundu. Pia ni mwalimu wa madrasa. Na nikajifunza tiba mujihati, tiba ya mganga, nikawa mganga wa timu ya Simba na Amiri Bamchawi. Kweli sauti ya Mungu ilinitokea. Kabla ya hapo nilipokuwa chuoni Mombasa, niliambiwa nisile vyakula kama ugali, wali, ndizi, viazi. Nikawa nakula vyakula vingine ambavyo wanadamu wa kawaida hawavili. Basi baadaye kutokana na vile vyakula nilivyokuwa nakula, nikaambiwa sasa utakuwa nakula maji ya Zamzam, maji ya marashi, maji ya utapini. Kweli nimeendelea vile kwa muda mrefu, nikazuiliwa kupanda magari ya kawaida, lakini huku nikiwa nasali nasalisha. Baadaye nikaoa mke ambaye sio mwanadamu, nikawa nakaa naye kama mke wangu. Tabia za mwanamke zote alikuwa nazo, na kisema hiyo naeleweka. Alinizalia watoto wawili, Devo na Mebo. Huyu mwanamke nilifunga naye harusi shule ya msingi Ilala Bungoni, shule ya Kasulu. Basi baada ya kuoa vile nikawa nakaa naye mpaka sauti inanitokea ikiniambia nenda kaombewe. Nilivutana nayo kwa muda mrefu sana, takriban kama siku 3-4 hivi. Nikasema mimi haiwezekaniki, na elimu yangu na PhD zangu, leo niende kwa Kristo, itakuwa haiwezekaniki. Lakini nilipopata wenzangu wanazuoni wenzangu, nikawashauri, wakaniambia ustadhi, inna ladhina amanu fakiru jahannam safakul saqadi wa aqabihum, kwamba unaenda kupotea, na tafsiri ya Kiarabu, unaenda kupotea unaotaka kulifanya. Wa abadakum ya Isa Rasulullah, Yesu mwenyewe alisema yeye ni mwanadamu, fakiluhu, kwa nini unataka kumfuata wewe? Nikamwambia mimi nimeambiwa niokoke. Sauti imeniambia nataka unitumikie. Sauti sema nataka unitumikie zaidi ya mara tatu. Kweli sauti ile nilipingana nayo sana, nikilaani nikisema a'udhu billahi minashaitani rajim, ninakulaani wewe shetani ananifuatilia. Basi siku moja niko msikitini nasalisha swalati insha, yani swala saa 2, nipo kwenye kiamu nasema Allahu akbar. Ile mtu akanitokea tena, amevaa kanzu ndefu, avaa mshipi tumboni, akaniambia ya Hasan, wa alladhi anta abudu wa anta abuduna, hautaabudu nilichokiabudu illa billah ya Isa Rasulullah, ila mimi Yesu ambaye niko nitakuokoa na dhambi zako, fakulhu, ukiniamini mimi. Kweli nikasema itawezekana. Ikabidi nianze kufanya utaratibu wa kutafuta suluhu. Nikaletewa hili kanisa, na mchungaji wake, akasema yaani aende dini nyingine kwa Wagalatia, mimi haitawezekana. Kweli nikaenda kwa mchungaji nikamwelezea, tukaongea kwa muda mrefu sana, na akaniombea. Nimefikishwa shule na akaniombea nikawa Mkristo niliyeokoka, na akaniambia utaanza kula chakula cha kawaida. Ndio jibu la mchungaji. Sasa nyumbani kwangu nilikuwa na maana naweka maji, maji ile kuyamwaga chooni yote. Kwa mke wangu tutaanza kula vyakula vya kawaida. Pale msikiti wakaniambia, maadamu umeamua kwenda kwa Wagalatia, sisi hatukutambui. Sasa kwa sababu mimi kuniingia mwilini wananiogopa. Ile mjabu tena kama nayumba. Kuniingia mwilini mimi wananiogopa mimi naruka. Wakawa wanaongea tu kusema. Basi nashukuru Mungu, tokea siku hiyo nikaanza kula ugali wa kupika na mke wangu.
Amen.
Na nikaanza kula chai na mke wangu. Wakaniambia tunakupa uondoke hapa. Kweli nikawaambia sing'ang'anii kukaa hapa, nitaondoka muda wote ule, ngoja tu nitafute ratiba nini wa kutafuta chumba cha kuweza kukaa. Sasa jana iko na ujuzi, kwa sababu mvua inanyesha kubwa sana. Shekhe mmoja akanifuata akaniambia kwamba Hasani, kuna vitu vyetu vinaharibika, naomba uondoke. Nikamwambia ustadhi, nipe muda. Mimi sikatai. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, nikamwambia mchungaji, kabla yote nataka nibatizwe niwe Mkristo, kwa sababu maji yapo, wewe upo, hakuna cha kunizuia mimi nisibatizwe.
Amen. Amen.
Bahari ilipo, hata kama utakwenda, nataka tu na mimi niwe Mkristo kama wengine.
Amen.
Nianze kusali, nianze kusoma Biblia, japo Biblia sina, lakini nataka Biblia. Kwa hiyo nikaongea na mchungaji, lakini wewe niombee kwa sababu pale bado nimeshaambiwa niondoke. Nimepata chumba sehemu, lakini bado sijapata shika ya kulipa miezi miwili, lakini Mungu atanipatia kwa mwezi 25,000. Yeye Mungu atanipatia, nitalipa chumba. Unaona? Sasa sijui nitapata wapi, Mungu anajua. Kwa hiyo na mke mmoja na watoto 6 wa ndoa, watoto 20 wa nje ya ndoa. Sijui nimeweka na watoto 6 wa ndoa na watoto 20 wa nje ya ndoa. Wote nawafahamu. Kama kuna mtu ana swali atakaniuliza. Ila mimi nitauliza swali moja tu afu. Mimi hapa. Kwa swali moja afu swali mkinijibu nitashukuru sana. Maulize swali.
Uliza.
Yote mmesoma shule hapa. Swali mkinijibu swali hili, kwa wadau utapata hapo zawadi yangu. Wangapi wafahamu kiwanda cha shanga kilipo? Cha shanga. Au shanga mzijui?
Nazijua wanavaa kiunoni wanawake, shingoni,
Za kiunoni.
Kama makacha. Wangapi wafahamu kiwanda cha shanga kilipo? Nakwambia kwa nini nimekuambia hivi? Na kwa nini wachawi wanataka kukamata kanisa la Kristo leo?
Kweli.
Leo.
Kweli.
Wangapi wafahamu kiwanda cha shanga kilipo? Kienda kwenye kompyuta yako, kienda kwenye simu yako upate kiwanda cha shanga. Wasomi mpo. Mmesikia?
Wanauza sana Wamasai.
Ila tunguli ya mganga wa kienyeji mpaka ikamilike lazima iwe na shanga. Ama kibuyu cha mganga wa kienyeji.
Mimi
Sijui nani anafahamu kiwanda shanga kilipo? Salamu niulize.
ninavyofahamu shanga zina wanaokota material ambayo yako chini ya bahari.
Eh? Ya wakati humu. Ziko shanga ya mbili. Ziko ndogo sana, ziko za katikati. Acha zile kama mkufu.
Zile ndogo zinazouzwa na Wamasai, nyingine wanatengeneza, zinatengenezwa kwenye
Wewe unasema pills. Pill.
Hapana, hizo
Wewe unasema pia
Wanafahamu.
shanga zinaokotwa chini ya bahari, material yake. Hasa huko zinapoenda kuchakatiwa ndio sifahamu, lakini zote zinaokotwa chini ya bahari.
Yeye anachouliza wangapi wanafahamu kilipo kiwanda cha shanga hilo.
sio zote, sio zote.
Mimi nimeelewa, ila nilikuwa najaribu kuweka jinsi mchakato unavyoanzia, lakini kilipo kiwanda.
Alafu zile shanga wewe unazozisema wanazochukua baharini, kuna aina fulani ya shanga zinaitwa pearl, zinatoka kutoka ndani ya konokono. Zinatoka kutoka ndani ya konokono wa baharini, zinaitwa pearl.
Sasa hizo sasa mama pilo na zile zingine ni shanga ni zote zote hizo, sawa. Ziko za konokono, ziko ambazo ni matapishi ya majini. Shanga hizo. Sijui kwanza kwambia. Sasa shanga ni mbaya kwa Mkristo kuvaa. Kwa lugha nyepesi. Ndio maana ushanga mweupe ni jini sharifu. Ushanga mwekundu ni makata. Ushanga mweusi sibiani. Ushanga wa njano ni jabari. Shanga kahawia ni parabamba. Sijui kwanza kwambia. Sasa tulitengeneza hivyo namna ya kuweza kukamata watu wa Mungu. Tena vaa kacha hapa, hawa ni kacha ya kawaida.
Wanasema kati
Nyingine linakuwa na bendera kama taifa vile, lakini kacha. Sijui nimeeleweka
kama hizo.
sasa. Sijui nimeeleweka vizuri. Ni swali ambalo nataka niwaulize kwa hilo.
Kwa hiyo washuhudiaji, nafikiri mpaka kitu baada ya kukutana na shehe hapa, wenyewe vitu vingine sisi tunakaa navyo hatujui.
Labda niseme tu kitu kimoja. Ninachofahamu mimi kwamba kulingana na Biblia inavyosema, shetani sio muumbaji. Shetani hakuwahi kuumba chochote na hana chochote kilicho cha kwake. Shetani vyote anavyovitumia ni vya Mungu. Na ndio maana ukiangalia hata Paulo kwenye nyaraka zake anasema wazi kabisa kwamba watu walikuwa wanamuuliza kwamba wakati ule wa nyakati za Paulo akiwa anahubiri kwenye nchi ambazo zilikuwa ni za kipagani kabisa, ambazo zilikuwa zina miungu, zina majini na mashetani mengine ya ajabu ajabu. Paulo wakati anahubiri kwenye yale maeneo watu walimuuliza, sasa tukienda sokoni, kule sokoni kule zilikuwa zinauzwa nyama mabuchani, kama sasa tunaita bucha. Sasa wakati ule zilikuwa zinauzwa masokoni. Amekwenda sokoni amenunua nyama, watu wanatoa sadaka kwa miungu yao ya zile nyama, alafu zile nyama zinazobakia wanazipeleka sokoni zinakwenda kuuzwa. Na Mkristo hatakiwi kula kilichosongolewa au kilichotolewa sadaka kwa miungu mingine. Sasa akienda kununua buchani, akaenda kanunua akaikuta nyama, hajui kwamba ilitolewa sadaka, lakini imewekwa iko sokoni inauzwa, afanye nini? Akawaambia hiyo ni kwa ajili ya dhamiri, usiulize kwamba hii nyama unayoiuza umeitoa wapi, lakini cha msingi wewe kwa sababu umekwenda pale na inauzwa, ichukue kwamba ni halali inauzwa. Utakapoichukua nenda kaitakase. Ukisha kuitakasa inafaa kwa kufanya nini? Kwa kuliwa, kwa sababu vitu vyote ni mali ya nani? Ya Bwana. Neno la Mungu linasema hivi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo chochote kilichoko huku duniani ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Hata hayo majini yameumbwa na Mungu, hayakujiumba. Yameumbwa, yaliumbwa kama malaika wazuri, wakaasi, wamekuwa wabaya baada ya kuasi, lakini waliumbwa na Mungu. Kwa hiyo cha msingi ambacho naweza nikakwambia ni kuwa na Mungu ndani ya maisha yako, na chochote kile utakachokitumia kitumie ukiwa umekitakasa na ukiwa na dhamiri njema na ukiwa na imani kwamba Mungu amekifanya, na utauona utukufu wa Mungu katika kukitumia hicho. Lakini ukikitumia ukiwa na mashaka, maanake wewe umekosa nini? Umekosa imani. Kwa sababu ukianza kusema hiki kinatoka hapa, hiki kinatoka hapa, hiki kinatoka hapa, hata hiyo nguo utaambiwa designer ni nani? Kwa sababu most of them our designers wengi hawamwabudu Mungu aliye hai, wengi wanaabudu miungu mingine.
Umenielewa? Wanaabudu miungu mingine, lakini ndio madizaina wakubwa wa vitu. Sasa unakuta utakuwa huvitumii? Hapana. Tumepewa mamlaka, tumetumia nguvu, tumepewa uweza na nguvu na mamlaka ya kuvitawala. Unasikia shehe? Unaingia kwenye Ukristo. Usikubali kuwa Mkristo wa juu juu. Ukiwa Mkristo wa juu juu ndio yule utatishwa hata na njiwa, utatishwa na paka, utatishwa na nini. Umenielewa? Lakini hivyo vyote vimeumbwa na Mungu na ni mali ya Mungu. Na Mungu Yesu Kristo alipokufa msalabani alifungua kila kitu. Na ndio maana hata wewe umeweza kutoka kwenye huo, pamoja na nguvu ulizonazo, ulizokuwa nazo kule, pamoja na majini uliyokuwa nayo, pamoja na vyovyote vile ulivyokuwa navyo, lakini Yesu amekubadilisha kwa sababu yeye ni Mungu wa kweli na ndivyo alivyo. Na yeye ana uwezo wa kubadilisha chochote na nguvu alizotupa sisi kama waamini. Ukiwa muamini wa kweli na ukiamua kusimama na yeye, utaupindua ulimwengu. Hakuna kitu kitakutisha, hata hayo majini uliyokuwa unayaabudu na kuyasujudia, hata yule Mungu mwenyewe wa huko upande wa pili, Mungu wa giza, shetani mwenyewe hatakuwa na kitu cha kusema kwako. Lakini cha msingi unachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu kwa uhalisia. Uiamini ile kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani kwa uhalisia. Uamini kwamba Yesu yuko hai mpaka sasa na anafanya kazi. Uamini kwamba yuko kwenye kiti cha enzi na anatawala. Na kama yeye anatawala, wanaowapa kutawala ni wale walioko upande wa kwake. Hakuna chochote kingine kitakachosimama dhidi yake wala kitakachosimama kufanya chochote kile kinyume. Kwa hiyo unapokuwa mwana wa Mungu unatembea katika hiyo hali ya uwana. Wewe umesema una watoto 6 wa ndoa. Kuna mtu anaweza kawanyang'anya watoto wako wa ndoa chochote kilicho cha kwako? Umenielewa? Ndivyo tulivyo tunapokuwa wana wa Mungu. Hakuna kinachoweza kutunyang'anya chochote kilicho cha kwetu tulichopewa na baba yetu kutoka kwa Bwana. Tumepewa mamlaka, tumepewa uweza na vitu vyote, falme, mamlaka na kila chochote kiko chini ya nyayo zetu. Tunachotamka ndicho kinachokuwa. Kwa neno la vinywa vyetu tunachotamka ndivyo kinavyokuwa, kwa sababu sisi ni kinywa cha Bwana.
Amen.